Bwana, kikosi kimetoka upya?
Kuna watu wengine.
Nasikia mbungi yuko dakika ya 12 sasa hivi.
I say, yani una wakati mwingine afanya nataka hela ya nauli sana kwenda Chanika, nipe hela nauli, njoo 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 bana.
Kweli.
Bwana, tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, mpira umeisha vizuri, lakini tuna jambo la kwenda wana Msimbazi, watoto wa Kariakoo kwenda kujiuliza kwa nini mara sita.
Bwana.
Lakini mimi nianzie kwenye timu yangu ya Simba. Kwanza tumepata bonge la beki.
Nani?
Huyu Msauzi anaitwa nani? Rushaina, sijui Rushaina.
Shine.
Hatari vibaya mno.
Ana shine vibaya.
Vibaya mno. Mwamba ananyosha pasi, Mwamba anapiga pasi kama namba 10 ama kama namba 8 6 akatulia. Lakini ukija kiungo namba 6 yule Mwamba tukapata, ukija fullback namba 3 tumepata kwanza. Timu imecheza vizuri. Hatuna haja ya kupiga makele sana. Ila sisi tutapiga kelele sehemu moja. Hii batu tu batu mara sita hii. Jamaa ametuzoea kuliko Tanzania sasa.
Bwana, yani wanawachukua ziwa hili wanahamishia huko.
Hata hapana. Wanaweka huku wanaume. Sasa ndo utasikia wanatamba wanaume, mwanaume ameonekana ndo leo. Kwa kweli mimi nadhani kuna kitu cha kwenda kujifikiria si kama mashabiki wa Simba, lakini hususan uongozi wa Simba. Kama kuna njia wanashindwa kufanya ili kuwa wanapata matokeo ya dabi, warudi shule. Warudi shule.
Warudi shule, lakini watani wenu pale kila siku wanatangaza njoni mjifunze, nyinyi mnakwepa.
Warudi shule. Hakuna haja ya kuwa tunafanya pre-season. Kwa sababu si wenzetu wamebaki hapa mjini. Lakini wametufunga. Sisi timu imetoka, imeenda Misri mwezi mzima, imerudi. Bado unaona mapengo. Hii inasikitisha. Mimi nadhania kuna jambo la kwenda kukaa tukarudi shule kwamba jamaa sasa wanatufunga vipi na sisi tutawafunga vipi. Hii haifurahishi kwetu kwa mashabiki wa Simba.
Mara sita.
Kama kuna namna hata viongozi wenyewe wanahusika hii mara sita, wanaweza wakatupisha kidogo, wakaja watu wengine ambao wanaweza kaiongoza Simba vizuri.
Juzi juzi hapa sibodi imevunjwa na kurekebishwa mkashangilia sana.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, na huwa naamini hicho mpaka hivi leo. Mimi siamini kama Simba kuna viongozi ambao ni watu wa mpira kweli. Yaani mimi Simba hii ilivyo mpaka sasa hivi kwenye misimu minne siamini kama kuna viongozi ambao ni wa mpira. Lakini kwenye ujio wa magoli na Babla na kamati yake ile kidogo inaweza ikanipa moyo. Ila kwa sababu wameingia juzi, hatuwezi tukavisha mabomu makubwa. Ushafahamu, kwa sababu muda wao bado ni mchache. Ila mimi naamini ukisikia neno la ubaya ubwela huwa ni la magoli. Na kwenye ile kamati ile, kwenye bodi ambayo imechaguliwa na Mo, tungeenda tukampata mzee mmoja anaitwa Mzee Kaduguda, ingekamilika.
Simba wa Yuda huyo.
Unamwona Simba Yuda yule akiwa amekabidhiwa kamati ya Simba, Mzee Kaduguda yule, Yanga atufunge miaka 5. Mimi nakuhakikishia.
Kwa hiyo mnamtaka yule.
Mimi yule mzee kila siku mimi nalia, kwa nini yule mzee anaachwa nje? Wakati yeye ni mwenyekiti. Wakati kumbuka kati yeye ni mwenyekiti. Sisi Yanga ni wa mota na timu nzuri. Sisi Simba tulikuwa ni wabu kuanzia sisi 2010. Sawa? Mwenyekiti ni Kaduguda. Yanga alitufunga sisi. Na nakumbusha, na Yanga nao wanaumia kuona wanu wa moto, Simba ni mbovu tunawafunga. Ambapo tunaumia sisi leo kwa sababu ukitaja kikosi cha Yanga kilichoanza, hakuna usajili mpya ambao umeanza. Kwa kikosi cha nyuma. Maana kwenye kikosi cha Yanga cha nyuma kichocheza leo wamepungua wachezaji wawili ambao ni Khalid Aucho na Chama kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza Azizi. Lakini Aziz Ki, sio Aziz Andabwile, Aziz Ki ndio wachezaji wote kwa kikosi. Lakini kikosi cha Simba, na ndio maana mimi nasema Simba hii wachezaji mashabiki wasilaumu sana. Mashabiki wasilaumu sana. Ila kama hujui mpira utakuja utalaumu.
Sasa mashabiki wasilaumu sana.
Sasa nakupa madili sasa ya mpira ya Simba.
Mnajipenyeza wapi mpaka mnapoteza game?
Mimi huwa nanyoosha. Na nyinyi waandishi wa habari huwa mnanifuata mimi kwa sababu huwa nanyoosha.
Tunyoshe sasa.
Sasa nakunyoshea. Na ndio maana mimi nitakunyoshea katika engo mbili. Kuna upande wa uongozi na huwa kuna upande wa benchi la ufundi, ama huwa kuna upande wa usajili wa Simba. Simba wamesajili wachezaji wazuri, na ndio maana nimekwambia center back sisi tumepata. Ushafahamu? Hana shida. Furubaka namba 3 sisi tumepata. Namba 9 mzawa ambaye akafanya kitu ambacho mimi sikutegemea kama tungeweza kwenda kuipata namba 9. Kama walikuwa wanamsifia namba 9 yao sasa kwa muda aliocheza mwalimu na alichokionyesha, sawa, wakauze mabeki.
Akawaulize mabeki wao. Wewe muulize Baka, muulize Job.
Kilicho ikosti Simba kwenye first half, si tumepiga on target 3. Mpira ni takwimu. Tunakwenda kwenye takwimu za mpira sasa. Hii tuone Simba ni mbovu ama ni mbaya. First half Simba kapiga on target, lakini unakuja unaangalia kwenye zone, kwenye box la Simba, shida inakuwa ni ile ile ya msimu wa 24 25. Finishing inakuwa ni mbovu.
Simba alikuwa anategemea mawinga, sawa, lakini Mpanzu leo akaamka vibaya, Kibu akaamka vizuri, ila kwa sababu ni mzawa mashabiki wataongea, ila mimi Kibu kwangu akafanya kazi ambayo ni kubwa sana, ushaelewa. Lakini ukija center back ikatulia, ukija kwenye tusema first striker imetulia. Sisi twende mezani tukakae tuangalie ni jinsi gani kwenye mchezo wa ligi mwezi wa 4 inshallah kama Mungu atafikisha, tunamfunga vipi Yanga ili tufute uteja. Sio, unaelewa? Lakini sisi timu tunayo na timu hii itasumbua vibaya mno. Lakini katika kosa ambalo Simba wakilifanya wamepotea njia ni kwenda kumtoa kocha Fadili.
Mwache.
Wamwachie timu. Sisi msimu huu hatuhitaji kulaumu sana kwa sababu kama ni usajili wa kutosha umefanyika. Benchi la Simba ni lile lile. Iya ni mistake. Ni mistake iliyokuwepo kwamba huyu mwamba anatufungaje sisi mara 6.
Tuishie hapo hapo bana, mimi nikutakia usiku mwema.
Na mimi nakutakia usiku mwema.